Mimi ni Hassan na naamini nina vocabulary nyingi sana za Kiingereza kichwani kwangu. Leo nataka nishindane na Abdul. Wote sisi ni walimu wa Kiingereza wa mtandaoni wa muda mrefu. Lengo la hii video ni tupate mshindi mmoja ambaye tutajua anajua vocabulary nyingi kuliko mwenzake. Ila pia lengo jingine ni wewe uweze kujifunza vocabulary mpya kwenye zile ambazo tutakuwa tukiulizana. Sasa kaa utizame uangalie, je, wewe utakuwa unazijua pia hizi vocabulary? Chukua peni na daftari pia uandike uone utapata ngapi. Twende kazi. Shindano lilianza kwa kila mmoja kuandika vocabulary 10 kwenye kikaratasi. Hizi vocabulary ndio kila mmoja atakazotumia kumuuliza mwenzake wakati wa shindano. Kama akimuuliza mwenzake na akakosa, atakuwa amepata point 1. Ila kama akimuuliza mwenzake na akapata, huyo mwenzake aliyepata atakuwa amepata point 1. Tulianza kwa kurusha sarafu ili tujue nani atakuwa wa kwanza kumuuliza mwenzake, na mshindi akawa Abdul, na akapata kuuliza vocabulary yake ya kwanza.
Are you ready? Okay. Kwa hiyo neno la kwanza hapa linger.
Linger. Okay.
Wait, are the laptops supposed to be like shut?
So, yes? I don't know, because I'm just watching. Siangalii kitu.
Okay.
Naangalia na nili tu.
Oh yeah.
Sound.
Okay.
Au niweke katikati hivi.
Just no, just in case.
Ah, okay. Sasa nika type chochote.
Yeah.
Linger.
Linger.
Okay, linger kwa no.
Should I spell? Okay.
Ni ulivyo nitajua tushajua spelling.
Oh my God, I know this guy.
So linger ni kama vile kusubiri, kusubiri, subiri sehemu, si ndio? Like wait around sehemu
Yeah, near it. Like, near it.
near.
You're near it.
Okay. Ah, sorry. How can I say this? So kusubiri.
No. Sasa nikasema kama kusubiri. Hapana.
Linger. Si ndio linger ya hivi?
Eh, hivyo hivyo, hivyo hivyo yani kabla kuandika. Yeah.
Sio hiyo, si ni kusubiri.
Upo kwenye meaning lakini sio kusubiri kwa sababu it's not like waiting. Eh, kwa sababu unasema kusubiri like you're waiting.
Okay, ngoja nijaribu linger. Kuning'inia.
Ah, kumbe you're guessing.
Ah, ila mimi najua kulinger, like kulinger around a place, yani.
That's what I'm talking about. Yeah, you're right.
Hiyo sijui. Labda unipe maana kamili. Ila nitapata hata nusu.
Okay. Should I say?
Yeah, say it.
Okay. Kwa hiyo linger ni kama kukawia. Eh, it's like spend a long time over something.
Ah. Okay.
Ambapo ndio maana ilikuwa inakuja kwenye
Kukawia, kufanya kitu kama vile unakaribia, si ndio?
ndio maana ni kuna mtu alikuwa unaenda kupatia kabisa lakini wewe ile kusubiri ndio ikakupoteza, lakini ulipoiongea yani ndio ilikuwa mule mule, lakini
Ah, okay. So naiweka 0.5 au naiweka sinaweka hata nusu, naipata hata kidogo.
zero. Kwa hiyo mimi ndo nimepata. Eh, yeah, no problem. Na mimi naikaje?
Okay.
Na mimi 0.5.
Tuweke tu 0.5 kwa sababu umeniweza kidogo.
Okay.
So 0.5.
Should I write here or here?
Hapo pote. Anywhere.
0.5.
The handwriting has to be a bit big.
Large.
Yeah.
0.5. Oh, my handwriting is worse.
Okay, just leave it.
Okay.
Okay, so na mimi swala la kwanza.
Okay.
Foretell.
Foretell. I know this vocabulary. Oh my God, foretell.
Foretell. Au nikuandikie nani spelling?
No, usiandike, usiandike shakuja. Foretell, okay. Foretell ni kama nikisema foresee.
Ehe, maana yake
Ni uwezo wa kuona kitu au uwezo wa kusema kitu.
umekaribia.
Ah, don't tell me like that. Da, avyo vocabulary hiyo.
Umekaribia.
Na mimi nilijua ndani vocabulary zako lazima ziwe slick. Foretell.
Foretell.
Ah, foretell si ni kama uwezo wa kusema, yani wa kumsemea, sijui kumsemea mtu.
Hamna. Ile ya kwanza ile ya uliosema ya kuona inakaribia.
Ah, foretell yani ni uwezo ni kama kutabiri.
Ni kutabiri.
Woo!
Yeah, kwa hiyo weka moja tu.
Kwa hiyo inakuwaje moja?
Yeah.
Okay.
Niweke slash au ni chini yake?
Weka chini yake tu. Ila kubwa, weka kubwa. Yeah, hapo hapo. Okay. Kwa 0.5. Aya, twende ehe.
Oh, yeah.
Kwenye hapo naweka 0.
Okay. Zero, okay. The next one, suppress.
Suppress. Suppress hiyo naijua kabisa. Ah. Yaani naijua ila kutafsiri maana yake kwenye Kiswahili inakuwa ngumu.
Aielezee basi upate hata 0.5.
Kusuppress najua ni kugandamiza kitu, yaani kisitoke.
Kwa hiyo yani maana yake ni nini?
Kwa mfano kugandamiza idea ya mtu asiweze kuiexpress. Kusuppress yani kuonea mtu, sijui kumzuia mtu kufanya kitu.
You're correct.
Nimepata.
Kwa ni kugandamiza au kuzuia? Kugandamiza au kuzuia?
Okay. So, suppress, kugandamiza au kuzuia.
Yeah. Na ina pronouncewa suppress. Watu wengine wanakuwa wanaweka kama R, sar, suppress.
Okay. So, weka moja, weka sifuri, weka sifuri.
Sasa nikaje sifuri, kwani mimi nimekosa? Ah.
Ah, si umeshindwa kuni challenge nikakosa.
Ah, okay.
Okay. Zamu yangu kusema, si ndio?
Yeah.
Okay guys, it's my turn. Haya. Neno lilofuata ni stoop.
Two.
Yeah. Ni ukitaka naweza kuandikia spelling.
Hey, write the spellings. Double O P.
Eh.
Basi sasa andike.
So stoop. Nini maana ya stoop?
Two, two. Ah, this one is like a little bit hard.
Hiyo nipe tu point yangu.
Stoop. Wait. Stoop. So kama stumble.
Yes. No, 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 no.
Stumble upon something.
Stumble si kujikwaa, stoop sio. Ila ukijikwaa kuna kitu kinakuja kuja na stoop, ila sio kujikwaa.
Wait, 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 wait. Au ni kama kuhop.
Hop, hopping.
Eh. Ah, kama kuhop nani kwa mguu mmoja.
Kurukaruka kwa mguu mmoja. No, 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 no.
Ah, hiyo nimefeli.
Hiyo umefeli.
Hiyo ilikuwa ni wazi kabisa nipate zero.
So guys, kila muda akifeli swali hata moja, mimi niliyompa swali napata point. So stoop maana yake kuinama.
Yeah. Ah, kuinama.
Okay? Yeah, kuinama.
Stoop. Aya.
Andika 0.
So kama niandika pembeni, si umesema huku chini muda mwingine inakuwa kama inaziba.
Eh?
Ah.
Ah, kwa points hamna shida.
Okay.
Huku zote zinaonekana huko pote ambapo paonekani hapo kwenye hii shadow.
Okay.
Okay, so zamu yako kunipa vocabulary.
Okay, so it's my turn, guys. And guess what? It's going down. Okay, so the next vocabulary, I know it's easy because like the way I have written, it's not like the way you did.
Okay, go on.
Okay.
Let's see.
Captivate.
Captivate. Ah, that is very easy. Hiyo rahisi sana.
Okay.
Captivate ni tunasema kwa Kiswahili kukamata kitu, yani kitu kuvutia kupita kiasi, si ndio? Ni kuvutia.
Sasa una kukamata au kuvutia? Mbona sasa ueleweki?
Yani okay, captivate.
Eh, yani yeah.
So captivate mimi ninavyofahamu, kwa mfano mtu anaweza kawa handsome, very handsome, tukasema hiyo ni yupo captivating.
Like it's really captivating, right?
Yani anavutia, yani ukimuona tuseme kuvutia.
Ah, yeah.
Kuvutia.
You want zero.
Okay.
Ah, sasa hivi what's coming next is hell.
Okay, inayofuata slit.
Ah, umeshainua.
Slit.
I won.
Sema.
Slit ni kama kukata kitu lakini kwa kutumia jembe.
Okay. So guys, slit ni kukata.
Let me laugh. Lakini kwa kutumia kitu chenye ncha kama nyembe au oh my God.
Yeah.
Okay. So three ones, two ones.
Okay, leta yako.
Okay. So guys, it's my turn. Okay.
Let's see.
Nasema hii najua itakuwa easy kwako.
Eh?
Okay. Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay.
Miangu inayokuja ni ngumu. Kwa hiyo tu rahisi.
Okay. Engrave.
Engrave. Ah, yeah.
Yeah.
Engrave.
I knew from the story.
Inaandikwa hivi.
I knew you learned it from the story.
Inaandikwa hivi engrave, E N.
Bas, bas.
Yaani nakumbuka hadi story ambayo ameitoa.
Yeah. I knew this. Why did I use this vocabulary anyway?
Okay, so kuengrave ni kuchora kwenye jiwe, kutumia kitu kuchimba chimba kwenye jiwe kuweza kuchora, si ndio?
Kuchora, ukisema kuchora unakuwa unakosea.
Yaani kuchimba jiwe au kitu kigumu, kuengrave something.
Kuna neno la Kiswahili tunalitumia kuchonga.
Yeah, yes, nasema ya kuchonga, yani kama nilivyomaanisha.
Ukisema yes ndio kuchonga, sio ulikuwa unamaanisha kuchonga.
Yeah.
Yeah, you're right.
Kwenye jiwe.
You're right. You're right. You're right.
Okay, so
Ah, bro, I gotta
inabidi ajipange tena next time.
Oh my God.
Sasa yangu sasa.
Those zeros, okay.
Hii ni zero kabisa.
You never know.
Okay, neno langu linalofuata ni shun.
Spellings
S H U N.
S H U N.
U N. Shun. To shun someone. Yes.
To shun someone is like to shun someone is like to it's like to reply harshly or to someone.
Inakuja, inakuja ila bado unakaribia, utapata hata 0.5.
Not replying harshly. Not replying harshly. Okay, let me see.
To shun.
Ni kama kumjibu mtu kwa dharau, kwa kumkejeli, kumdhihaki.
Inakuja ila bado. No, no, no.
Okay, to
To shun, unakaribia.
shun, no. Ah, okay. Ni kama kumjibu mtu kwa ni kama lakini uhusiana na masuala ya kujibu kwa speech, si ndio?
Inahusiana na relation ya watu wawili. Na kuendana na ulivyosema inakaribiana ila tu hujapata vocabulary sahihi.
Ya Kiswahili. Aya.
Inakaribiana. Yaani the purpose yake ya kushun inaendana na hayo maneno ambayo umetaja.
Au kumjibu mtu kwa upole.
No, hiyo inaenda kinyume.
Okay.
To shun.
It's like replying to someone.
She shunned me on my face.
She shunned me. Ah, ni kama yell, si ndio?
Hmm? Ah, not quite.
Ni kumjibu mtu kwa makelele.
Not quite. Okay, nitakupa 0.5 alafu nikitaja jibu.
Zero
So to shun ni kufanya vitu vya kumavoid mtu au kumavoid tu mtu altogether. Okay?
Okay, wewe like kumshun someone like is like kama unamuavoid. To shun someone.
Yes. Yeah, kumavoid.
Na hiyo ni regular au irregular verb?
Ah, ni regular.
Ah, inakuwa na ed.
Shunned, eh.
Okay.
Yeah.
Oh my God.
Okay, so tuweke to 0.5.
0.5. Okay. Ah, sema ilikuwa ngumu.
Ehe, zamu yako sasa.
0.5.
Zamu yako.
Sasa hivi na wewe. Sina tena huruma.
Tusikie. Eh,
Lakini najua ni rahisi.
eh. Twende.
Agitate.
Agitate. Agitate si kama kusumbua mtu hivi.
Yeah.
Kuchokoza, si ndio?
Ah.
Yaani kukisumbua kitu mpaka kikakasirika labda, si ndio hivyo? Au vocabulary ya moja kwa moja, sijui niseme. Naona kama kuchokoza ndio vocabulary moja moja inayokuja vizuri.
Na inaweza kumfanya mtu kama kuwa na wasiwasi hivi. It's like make someone troubled or nervous.
Ah, yeah, nishaelewa. Yeah, agitate. Ni kama vile kumpandisha mtu pressure.
Yeah, yani kwa mtu kuwa nervous, kuwa na wasiwasi.
Yeah, nishaelewa.
Hata pia agitate nayo pia inaweza ni kama nayo inaingia kwenye kusumbua. Kama unaweza ukasema like something is agitating me inside, maybe something like that.
Okay, so naandika 1, si ndio?
Wewe ndio umepata.
Yes, mimi ndo nimepata.
Wewe sio umekosea, nimekuelekeza sasa hivi hapa.
Haya, haya, sawa. Kwa hiyo niweke 0.
0.5.
Okay, 0.5.
Da, hadi ya kwangu tunaigawana tena haiwezekani.
Haya, mi yangu sasa inayofuata sasa. Hii guys, lazima huyu mjamaa prepare next time. Nimemwita kwenye competition alafu hafanyi nanili.
Oh my God.
So, inayofuata ni scorch.
Okay. Ah! Guys, oh God, scorch.
Eh, niambie.
Are you serious? Au nikuandikia na spellings kabisa ili nikuone, ili uone kabisa ni kama how cooked you are.
Niandikie na spellings.
See, ni scorch. See?
Ah, yeah, ndio hiyo hiyo.
Scorch si ni kuchoma.
Yeah. Ah, hiyo umeijuaje hiyo?
Give me one. Give me a big one. Wewe, yani vocabulary zingine bana. Scorching.
Okay, vizuri.
Ah, lakini bado zero zangu sijakufikia. Ah, mimi nimeongeza mizero. Hey, bado kidogo wewe si yani resume yako.
Haya, nipe saa ngumu upande wako.
Okay. Hii nadhani sio ngumu sana. Mimi zangu zinaenda. Yaani unajua mimi zangu nimekuchagulia average. Replenish.
Replenish.
Yeah, replenish.
Aye. Replenish. Replenish kama vile nishai kuisikia vile. Aye, kama kurudisha, sijui kurudisha kitu.
No. Oh, siamini.
Replenish.
Guys, I don't believe I'm getting another one.
Ah, replenish.
M.
Na huwa naisikia sana hiyo vocabulary. Na sikumbuki kama nishai kuangalia maana yake.
Okay.
Replenish. Ah, hii nishafeli. Hii nakubali nishafeli.
Yeah! Umekubali?
Ya, hii nishafeli.
Replenish, fill something again.
Ah, kujaza, kujaza.
Kujazilizia kitu tena.
Ah, okay.
Sio kujaza, kujazilizia kitu tena.
Ah, okay. Okay, inayofuata. Ah, hii nahisi nimekupa point. Lakini ndio hivyo tuna try, tuna try.
Ah, ngoja ngoja. Ah, nishakufikia once once once. Ati one.
Eh,
I'm back.
tuna try lakini.
I try. Okay.
Okay. Okay guys, here we go.
It's never
Recite.
Recite the Quran. Ah!
Okay, maana yake nini sasa?
Yaani hilo ndo neno ambalo limekuja mara ya kwanza. Niliposema recite ikaja recite the Quran.
Recite the Quran.
Sio kama kujisomea, ni kama revise. Kusoma, soma, soma.
Ipo. Yeah, recite ni kusoma. Ila ni kusoma, sema maana yake ni kusoma, ila ni kusoma specific, kusoma mashairi. Ndio tunaita recite. Kusoma ile kimtindo wa mashairi.
Ah, ah, ndio maana wanatumia Quran kwenye kurecite.
Yeah, kwa sababu Quran ni kama shairi.
Ah, okay. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unaweza kurecite ni nini?
Kwa hiyo shairi, yani shairi to a poem, reciting poems.
Poems. Ah, okay. Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kusoma ila kusoma poem.
Kwa hiyo ni 0.5.
Au unaweza kukaa tu one kwa sababu nayo ni kusoma.
Ah, guys. Lakini I think I should start writing here. All right.
Yeah, you can start.
So it's getting too deep. Okay.
Okay, remove that.
Let me rub this, erase this one.
Okay, so zamu yako, your turn.
My turn, guys, and I'm about to cook this guy over.
Let's see the vocabulary.
Okay, the next vocabulary, guys, are you ready? Upo tayari?
Leta vocabulary hiyo. Tukuandikia hadi nanili hadi spelling.
Aya. Alight.
Alight. Inaanza na A alafu light.
L I G H T.
HT. Alight.
Eh.
Sikuwasha au alight au align?
So a line, that's a line. Everything. I'm not that stupid.
Alight.
Alight.
Sio kuwasha kitu.
A L I G H T.
L I G H T.
And I knew this.
Alight.
Alight.
Kumvumbua mtu alikuwa kitu akijui. Sio? Ah.
Don't try.
Sio kuwasha kweli, kuwasha like light.
Au umefanisha ignite.
Ah, si alight, si light, light taa.
Ah, okay. Ah, ah. Siongelee hivyo. Okay.
Sio kumfundisha.
Hii imeungana. Mm-mm. Bro, where are you getting your vocabularies?
Kuwasha moto.
Ah, ah, na huko ndo kwenye ignite ndo tumetoka kwa ignite.
Kuwasha moto sio? Ah, basi hiyo ni hesabu zero.
You Ooh. Okay, kwa hiyo alight ni kwa maana nyingine niseme descend. Nikisema descend unaelewa?
Ah, descend, kushuka hivi.
Kwenye kitu chochote inaweza kuwa train, bus or other form of transport.
Ah. Okay, hiyo ni light ile ya kuwa wepesi.
Ime I think vipi muunganika ni A imeunganika na L.
Light thing yani. Ah, nimekupata, nasema tu inataka kufanana na ile light, kuwa light yani.
Eh. Ah. Kwa hiyo ni one.
Inaweza kama imetokana na hilo neno. Yeah, one.
Hakujua.
Okay.
The moment he knew.
Zamu yangu sasa. Ah, hii sijui kama hii nahisi ila hii
The moment he knew. The moment he knew.
inaweza ikawa ina maana mbili, ila nataka maana yangu.
Leta vocabulary hapa. Leta tukuandikia ndio kwa mbaoni.
Snap.
Eh?
Snap.
Snap, S N A P.
Yes, snap. The table snapped. SNAP.
Mimi najua snap ya mtu kama mtu snap. Nikaona nikwambia you snapped, lakini ngoja nitafute ya snap.
Mimi nataka hiyo ya table, the table snapped.
Mbona inaonekana kama ni rahisi lakini ni ngumu. Snap.
Lakini ushawahi kuisikia kama hivi nilivyoisema?
Yaani nishasikia mazingira kama ndio maana najaribu kufikiria snap, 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 snap. Yaani hata kama yaani umeona hata kama ungeniambia hata sio kwenye maana yako ninge kwa sababu bado yaani hata maana yenyewe bado haijakaa kusema ukweli, the rock snapped au jua au kupasuka.
Au the rope snapped. Leta vocabulary.
Snap. Au the table snapped. Kwa nini utumie table kwenye hiyo snap? Lazima kunakuwa kuna kitu tu kinahusiana na table. Table kama sio kupasuka itakuwa ni nini? Liteleza au?
Leta vocabulary. Leta jibu moja.
Ah, snap. Ah, snap. Mbona kama wewe ngumu sana? Snap kweli.
Ehe. Na sio jamani, sio ile snap kupiga picha, sio hiyo.
Snaps.
Ile ya ushaona ile meme ya usini snap.
Snaps. Ah, nimefeli.
Snap.
Snap.
Leta vocabulary yote moja, ni nikupe 0.5 au nikupe 0 kabisa.
Ah, mbona vocabulary ambayo itafanana hiyo snap.
Wewe unaona ambayo kabisa hii ndio itakuwa snap.
Twist, or?
Kutwist kitu. Hamna.
Yaani ni ngoja kwanza.
Kusnap ni kuna nili kuvunjika.
Lakini si nilisema hapo ku break.
Ah, wewe ulisema ku break.
Ah!
Wewe si unasema kuna nili?
Kuvunjika si nilisema kabisa hapo mwanzo ni kwenye video jamani.
Wewe unasema
Tutaenda kuangalia. Hiyo lazima nilipwe.
hivi ulisema kuvunjika.
Nilisema utaenda kuangalia.
Ukusema wewe hujasema kitu kama kupasuka.
Kupasuka kweli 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 kweli.
Wewe ulisema kupasuka bana, hakuna kupasuka.
Lakini kupasuka sio kuvunjika.
Sema zinaendana. Ah, anyway.
Ah.
Anyway basi andika 1, basi andika tu 1.
Unajua kabla 0.5 au 1.
Mimi nita catch up tu. Da, sio ushanipita point 3.
Da, yani mwisho wa siku yeye ndo inabidi akajiandae.
Anyway, twende.
Oh my.
Zimebaki vocabulary ngapi? Mbili.
It's my turn. Na hizi mbili ndo sasa ku eliminate.
Vocabulary mbili. Ah, hizi inabidi nijipange.
Okay, the next vocabulary. Contrive.
Contrive. Ah, contrive.
Contrive.
Yaani nikisikia tunajua hata jinsi inavyoandikwa ila sema
Umeona yani ndio ilivyo. Hata mimi mara ya kwanza yani niliposikia nilijua hadi inavyoandikwa, lakini hapo maana yake ni rahisi, yani hadi unaweza ukajiona mjinga.
Contrive. Kuzuia kitu kwa mtu.
Ushakosa sasa ukaipata.
Kupata, kupewa kitu.
Niandike tu moja au hii huwezi ukaipata.
Ngoja.
Huwezi ukaipata.
Kupewa kitu. Contrive.
Contrive, huwezi ukaipata.
Kumrubuni mtu, kumdanganya.
Mbona naona kama mimi ndo nakuchagulia vitu vigumu.
Eh?
Hamna, mbona ndo ushakosa hii?
Da, aiandike tu hiyo. Hiyo maana yake ni afu niakishe kamera.
Eh?
Bwana hakikisha kamera.
Contrive, okay.
Okay, so meaning
Contrive ni kama ni create or bring about an object by deliberate.
siko simesema leta, kuleta.
Ndo ku create.
Ah, ku create, okay.
Ku create hapa nitengeneza. Ndio maana nikasema create or bring about an object by deliberate use of skill.
Okay, control. Ah, nishaelewa.
Contrive.
Afu neno nalijua kabisa.
Yeah, zero umeandika?
Haya, nishaandika hii hapa.
Okay.
Haya. Na mimi yangu sasa.
Whoa, whoa, whoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yangu sasa.
Ah, is it, oh, nimekuwa decorated na ones.
Stray. Stray. Twende stray.
Stray. Kama to catch a stray.
Yeah.
Kama nishasikia hilo neno.
Stray. Kugo, like kugo stray.
Go stray, hilo neno nishalisikia kabisa.
Au kugo astray. Astray au stray vyote ni vile vile.
Go stray.
Stray guys, stray. Kama unajua maana yake andika kwenye comments.
Stray, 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 stray. Mbona kama nishasikia stray dogs? Sio mbwa koko. Ah, hicho kitu inahusiana na mambo hayo ya ukokokoko, maana stray dogs ni kama mbwa koko.
Umekaribia.
Oh, kwa umemaanisha stray kama stray.
Ndio hiyo yani inatumika humo kwenye mandhari hizo.
Ah, basi stray ni kitu ambacho hakina makazi.
Kama wakazi.
Eh.
No, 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 no.
Stray.
Stray.
Kitu ambacho stray.
A stray dog. Mtu akisema a stray dog anamaanisha ndio hivyo, ila stray sasa hiyo neno stray lenyewe maana yake ni nini?
Si mbwa koko. Sasa mbona sasa ni
Kwa sababu hata mtu anaweza akawa stray, akaenda stray.
da, hapo nakuwa a stray person, how?
Na inakuwa to go astray.
Or to go stray. I was gonna say stray person. To go stray.
Sijai kusikia ikitumika kwenye namna hiyo.
How to go crazy, like gone crazy. Go stray. How crazy?
Hapo tu nikupe tu 0.5 umekaribia.
0.5 ujitahidi.
Ila stray means kupotea njia.
Haya. Hata nilikuwa hata siwezi kupatia, siwezi hata kupatia.
Kwa hiyo inamaanisha yani hata in life ukapoteza mwelekeo, njia.
Ah, okay. Go like go stray inamaanisha ni kama like ume nanili.
Umepoteza mwelekeo, kupoteza njia.
Hiyo nilikuwa siipati vyovyote.
Da.
Tunagawana
Hata hiyo umeikaribia.
tunagawana.
Aisee, zimebaki vocabulary imebaki mbili, si ndio? Mbili au moja?
Ah, so siku nyingine ukatunge ukachukua hizo ngumu hizo kunikomoa. Ah, ah, yani chukua sasa hivi hivi.
Ah, hivi hivi sawa.
Maana mchele kwenda kuchukua hivyo kamera hadi mtu leo ukasema leo.
Cha kizungu cha 1990.
1990 kwa chama UK, ma Britain. Ma British.
Ehe.
Chingine sizamu yako.
Zamu yangu. Ah, mpaka nimesahau zamu ni ya nani.
Ah, sizamu yangu mimi.
Zamu ni yako eh.
Yaani unipige na vocabulary tena nasubiria tena uniambie, wakati ni mimi inabidi niongee.
Aya, toa vocabulary.
Okay. Yeah. Tumpige fatality. Okay. Bado mbili mbili vocabulary ujue.
Yeah, bado mbili.
Okay. Constrive.
Constrive. Si ndio umeisema hiyo?
Eh. Mm-mm.
Umesema to create something.
Ah, oh my God. Ngoja nyingine nyingine.
Aya, ndio nyingine.
Kwani sasa hivi unatoka kuongea si ndio umesema stray?
Mimi ndio nimesema stray.
Ah, okay.
Wewe ndio
Hii hapa ni construe.
construe, kupindisha ukweli.
Eh, construe.
Si ndio?
Mm-mm.
Kuconstrue. Si like mtu amesema au bado una deliver kitu au definition ya kitu ukabadilisha maana.
Construe. Mm-mm. No, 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 no. Labda inaweza ikawa inaingiliana, inaweza ikawa inaingiliana.
Uka confuse watu.
Maybe.
Kuconfuse.
Lakini mimi kwenye maana yangu ambayo nayo hapa.
Yeah. Construe.
Construe.
Kuvunja vunja kitu.
Mbona wazidi kukosea kabisa? Unataka kulikuwa umeanza.
Ila inahusiana na kubadilisha maana, yaani kwa sababu mimi najua ku construe the truth, like ukweli unaweza kawa hivi vile unajaribu ku shape ili kubadilisha ukweli usiwe kama nanili.
Yaani huko kidogo nilikuwa ni construe. Lakini spellings unajua?
Si con C O N.
Eh. Ah ah. Const true, yani true.
S ndio hivyo C O N S T R U E, construe.
Eh, S construe.
Mimi najua maana yake kugeuza kitu. Ah, basi.
Too late.
Wewe nipe maana.
Maana yake ni kufafanua au ku-interpret, tafsiri.
Kufanua.
It's like
Ku interpret kwa uongo.
interpret a word or action in a particular way.
Sio hicho ninachokisema.
In a particular way.
Kwa sababu watu wengi wakiwa wanasema wakiwa wanatumia neno construe, inamaanisha mtu anaweza akapewa maana fulani, definition yeye akiwa anaitoa.
Sasa mbona umesema kwa njia ya uongo? Hapa mbona sio uongo?
Ah, ndio nasema sasa mtu akiwa basi at least nipate 0.5 kwa sababu yani nataka mtu anakuja ana interpret maana au ila ana change change vitu ili watu kuwadanganya kuwalaghai kinamna fulani.
Kwa yani kwa hiyo ulivyomaanisha ni kwamba nini mtu inakuwaje? Kwa hiyo anabadilisha ujumbe yani ujumbe anaubadilisha kinamna fulani, nimeupata.
Ah, hii mwanangu, hii mimi naona kama nimeipata hivi.
Ah, hujaipatia, umeipatia.
Tuingie Google, tuingie Google.
Oh, sasa hivi hadi moja unaweza kuigombania hivi.
Tuingie Google bana.
Ah, tuingie Google, okay.
Andika construe tuone.
Okay.
Construe means. Ah, hii mwanangu hii haiwezi kama nili. Ah.
Umeona? Interpret a word or action in a particular way.
Ah, kwa hiyo sio haijawa fix kwenye uongo, inaonyesha kutranslate kitu
Ndio maana hapo tulikuwa tunashindana.
Basi.
Hata 0.5 yenyewe usipate.
Wewe chukua tu 0.5. Da.
Na mimi sinaandika 0.5.
0.5. Ah, I say.
Ya mwisho ndo fatali.
Hapa ni bado moja tatu. Haya, mimi maana yangu limp. Limp.
Limp.
Ah, yani hapa hiyo ikose tu. Limp. Limp maana yake
Limps kama ile
fanyaje?
kutembea kwa Ndo nachokipata hicho kichwani. Ndo nachokipata hicho kichwani. Limp. Yaani kama ni ninahusisha kutembea lakini si ndio?
Ndio sita kutembea.
Eh, mule mule kwa wanyama na kwa binadamu. Kama bear au
Kwa wanyama kulimp.
ni kutembea lakini kwa kuinua miguu kwa hatua kubwa kubwa, si ndio?
Hapana.
Aya.
Hamna.
Nigeta 0.5 basi.
Haya, poa. Chukua 0.5.
Ni nini?
Limp maanake kutembea kwa kuchechemea. Yaani kiufupi maanake kuchechemea.
Aya.
Kwa hiyo ukiwa umeumia 0.5.
Da, hapo hilo neno yani kama da kweli. Yaani neno hiyo vocabulary ya zamani sana naikumbuka. Da.
Umeona?
Kumbe kulimp.
Sasa hivi tuandike points tena huko. Ila anyway, meza yako.
Ah.
Taja hiyo yako basi.
Ya mwisho.
0.5 bado tumetoka draw.
Ya mwisho sidhani kama unaweza kuipata.
Ishanipiga hapo.
Okay, the last vocabulary. Chide.
Chide. Hiyo hata spelling sijui. Chide. Chide nishaijua, CHIDE.
Yeah.
Hii nilikuwa naijua kabisa hii vocabulary maana yake.
Chide.
Chide.
Chide. Chide.
Kumuongelesha mtu, kumkataza mtu kitu. Ni kumkataza.
Nini? Eh?
Kumkataza mtu kitu.
Kumkataza kivipi?
Yaani kukataza. Sio kukataza.
Lakini unakaribia, yani unakaribia kwenye maana. Yaani kuna kitu ukifikiria tu unakuwa umeshaingia kwenye maana kabisa.
Chide.
Ndio huko huko unaelekea. Kwenye masuala ya
Kumpokea mtoto.
kumpokea mtoto, sio mtu yoyote. Mtoto tu. Mbona utakuwa sasa unakosea kama ukisema mtoto?
Kumfokea mtoto au kufokea, kufokea kama kufokea. Chide.
Kufokea kama kufokea na nini na maana nyingine, labda inaweza kuwa na maana mbili, maana nitajia na maana mbili ili nione kabisa uelewa wako. Okay, kufokea kwanza tumechukua hii hapa.
Chide. Chide. Ila hiyo vocabulary naijua kabisa hadi kwenye app ya Easy English imo. Chide.
Chide.
Hiyo hapo nimeishia hapo uwezo wangu wa kufikiria.
Lakini umeipata kwa sababu chide ni kama ku like kashifu, lakini inaingiliana na maana kama ukisema scold au rebuke.
Kufokea.
Scold au rebuke ndio hiyo. Kwa hiyo umepata.
Kwa hiyo naika moja. Sema hata hivyo, hata kama ni kamoja hata sijashinda.
Chide. Umekapambania kachai.
Kwa hiyo ilikuwa vocabulary yake ya mwisho.
Zero. Hiyo ndio yangu ya mwisho. Siku 10 umesema.
Na mimi ndio yangu ya mwisho sasa.
Ah, okay.
Mimi na moja ya mwisho.
Guys, let's begin.
Kwa hiyo naomba tu ukose ili tuwe hatujapishana point mbali. Hii yangu ni infringe. Na najua hii unaijua.
Infringe. There's no way I'm getting this vocabulary.
Hii unaijua. Ndio kuisikia.
Sijui.
Unajua kuisikia?
Infringe. Spellings.
Infringe.
I mean, andike spellings.
Infringe.
Hapo zoom. Nalia zoom.
Zoom?
Ukisema utakuwa na type kwenye zoom.
Shananili. Nimeona mic ita confuse mic.
Infringe, ah, basi acha hapo hapo basi. Infringe. Ah, man.
Ushawahi kuisikia lakini?
Infringe. Yani hilo neno kusema kweli sio hata familia.
Sio familia?
Kabisa sio hata familia, nisiwe mnafiki.
Ila najua nikikutajia sentence utalikumbuka.
Ngoja kwanza.
Ila ukubaliane kwanza umelikosa.
Infringe. Unaweza ukanipa clue.
Ili ukubaliane umelikosa.
Hili nishalikosa.
Haya basi tuandike sifuri kupe moja. Infringe people's rights.
Kuhujumu nini?
Unajua kusikia infringe kama copyright infringement.
Hadi kitu sijakisikia kweli.
Unajua kusikia copyright infringement kwenye YouTube ukiupload video ya mtu.
Ah, bado. Infringement. Mimi sinajua ile copyright claim. Ile si inakuja kama claim, inaandika claim strike, kama strike.
Sasa kuna ile kumnanili. Yaani maana kabisa hapa ni kukiuka sheria.
Ah, infringe.
Yeah, kuinfringe. Kwa hiyo like infringe people's rights, kukiuka sheria za watu, kuinfringe like copyrights zile unaenda kinyume cha sheria za YouTube.
Okay. Ah, okay. Okay. Ah, infringe. Kwa ni kama kukiuka, kukiuka.
Yeah. So guys, mashindano yetu yameisha.
So guys, and I am the winner.
Yeah. Mshindi wetu ni Mr. Abdul.
Yeah.
Kwa bahati mbaya tu leo amenipiga. Ila tuta arrange tena another time ili tuweze kushindana tena.
Kushindana tena, compete.
Yeah. Tuweze kujua nani ni mtabe zaidi. Ila kwa leo inaonekana kwamba Mr.
Yeah.
Abdul kwenye vocabulary
Na wezi amini hizi vocabulary niliziandika asubuhi ujue.
mimi mwenyewe simeziandika sasa hivi.
Wiki Weekend nzima nilikuwa sijaandika, nikasema leo ngoja asubuhi niziandae. Sema na ile PDF imenisaidia. Okay, anyway, nimefurahi sana kuwa mshindi wa leo na tutegemee
Yeah, so guys, yeah. So guys, kumbuka tuandikie vocabulary mpya ambayo wewe mwenyewe umejifunza, kwa sababu vocabulary zote tumeziandika kwenye hii video.
kabisa
Kwa hiyo andika vocabulary ambayo wewe umejifunza siku ya leo. Pia usisahau ya kwamba kama unataka kujifunza Kiingereza, sisi wote ni walimu wa Kiingereza na tumekuwa tukifundisha kwa miaka 4 sasa hivi 3.
4, 3.
Yeah, so karibu, tuna group letu la kujifunza Kiingereza, tunafundisha private pia, hata ukitaka kuja darasani tupo.
Of course. Na pia tuna darasa za Zoom.
Yes, tuna darasa za Zoom za live.
Yeah, kama unataka kumuona mwalimu live uongee naye.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo usisahau pia kucomment jina lako na unaangalia hii video kutoka wapi, na
Na hata pia kama una vocabularies mpya unaweza pia uka comment chini hapo.
yes, tuandikie kama kuna vocabulary zako nahisi hatujui.
Kama nawe pia unataka utu challenge, karibu.
Yeah, we are welcome for your challenge.
Yes.
Ila tutaweka namba zetu, kwa hiyo pia unaweza ukatutafuta kwa namba zetu.
I'm Abdul.
I'm Hassan. See you on the next video.
See you on the next video.
Goodbye.
Bye.